Kisha akamuomba Allah msamaha, yajidillaha ghafuran rahima, atamkuta Mola wake ni mwingi wa maghfira na mwingi wa kurehemu waja wake. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faqultu astaghfiru rabbakum, muombeni Mola wenu msamaha, innahu kana ghaffara, hakika Allah ni mwingi wa kusamehe waja wake. Yursili samaa alaikum midrara, mkimuomba msamaha Mwenyezi Mungu atakuteremshieni mvua za baraka ulimwenguni. Wayumdidekum bi amwalin wa banin, na si hayo tu, atakuzawadieni mali wa banin, atakuzawadieni watoto. Ndugu yangu uliyeolewa, hujajaliwa mtoto katika ndoa yako, muombe Allah msamaha. Kaka uliyeoa bado unahitaji mtoto, zidisha kumuomba msamaha Allah. Ukimuomba msamaha atakupeni mali. Maisha magumu tunalalamika, tuzidishe msamaha. Maisha magumu, kaka ndo mwambie Mungu nisamee. Na si hayo tu, watukufu Islam, Allah anasema wa jannatin, na atakupeni pepo ambazo pepo hizo ndanimo panatiririka mito iliyokuwa mizuri, mito ambayo kila mwanadamu atatamani adumu kwayo. Waheshimiwa watukufu Islam, huyo ndio Allah subhanahu wa ta'ala. Malakum la tarjuna lillahi waqara, ni nini? Mna nini ndugu zangu? Ni kitu gani kaka yangu? Ni uzuri uliopewa na Allah? Ni nguvu alizokupa Allah? Ni mali iliyokupa Allah? Malakum la tarjuna lillahi waqara, kwa nini mnavunja heshima ya Allah subhanahu wa ta'ala? Kwa nini unajivuna? Hakuna wazuri zaidi yako waliyemwitika Allah, hakuna wenye mali zaidi yako. Ni leo tunaongea wako makaburini. Hakuna waliokuwa na vyeo zaidi yako. Akipita barabarani msafara, watu wote wanasimama, mpisheni mheshimiwa, weka gari pembeni, pisheni njia. Tunaongea ni vifo viliwachukua. Itakuwa mimi na wewe ambaye hatuna pua na pumzi. Waheshimiwa watukufu Islam, rudia Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala. Ni mama mmoja aliyejaliwa mtoto wa pekee, mapenzi yaliyokuwa mengi. Huyu mzazi kampenda mwanaye, watukufu Islam. Siku moja mtoto yule katenda kosa. Baada ya kutenda kosa, watukufu Islam, mzazi hasira zikapanda, akasema ataporudi huyu nitampa adhabu iliyokuwa kubwa. Mtoto aliporejea nyumbani kwake, watukufu Islam, mama alipomuona mwanaye tamaki amesimama na hasira, huku akimkimbiza mwanaye ampe adhabu kwa kosa alilolitenda. Mtoto kamtazama mzazi usoni, akasema leo nitapigwa kipigo kiliokuwa kikubwa. Tayari mtoto kakimbia. Ada kina mama mbio kwao mtiani. Mtoto kamuacha mamaye, mama akarudi na hasira. Muda unakwenda, watukufu Islam, mama yule kaingia ndani, mtoto kaangaika, masaa yanakwenda, jioni jua linazama, tayari mbingu inageuka nyeusi. Kijana kakaa katazama, hakuna pa kwenda, ni mimi kurudi nyumbani. Ndiye mwanadamu leo maskini unamwasi Allah subhanahu wa ta'ala, lakini elewa, tenda unayotenda, lakini mwisho wako ni kurejea kwa Mola wako. Utarejea ukitaka usitaki. Kijana alitafuta mahali pa kujistiri, alikosa, aliamua kurudi nyumbani. Alipofika nyumbani, tayari mzazi kwa hasira alifunga mlango, huku amekaa kitandani, hasira zimempanda. Mtoto kakaa pembezoni mwa mlango, hofu iliyokuwa kubwa, anaogopa kugonga mlango. Mtoto kajikunja mbele ya mlango. Ni masaha yanaenda wala yasimami, watukufu Islam. Giza linazidi kuongezeka.
Mzazi, mapenzi ya mzazi maskini ameshindwa kusinzia. Ilikuwa hasira, lakini tazama huruma, huruma ukamwingia huyu mzazi kitandani. Hivi kuanzia asubuhi sijamuona mwanangu, sijui kashinda wapi, sijui kala, sijui ni kitu gani kitacho msibu. Wallahi ameshindwa kusinzia. Na haya ni mapenzi ya wazazi. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awarehemu wazazi wetu waliotutangulia makaburini. Huyu kasimama mzazi kenda kumtafuta mwanaye. Alipofungua mlango kakuta mwanaye kajikunja mlangoni anatetemeka, baridi iliyokuwa kubwa. Maskini mzazi alimnyanyua mwanaye na kumuyambilia huku machozi yanamteremka, furaha iliyokuwa kubwa akimshukuru Allah. Wanasema mwana wa ilmu, elewa ndugu yangu, wewe uliyemuasi Mola wako, ukirejea ukatubu tauba ya ukweli, ukarejea kwa Mola wako, furaha anayofurahi Allah ni zaidi ya huyu mzazi anavyofurahi kwa kumpata mwanaye. Ala wasallu wasallim ibadallah ala nabiyi almustafa warasuli almujtaba faqad amarakum Allahu ta'ala bidhalik faqala azza min qailin hakima inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafa'ir rashidin al-a'immati al-mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa an sittati al-mubashirin bil jannati wa nahnu ma'ahum bijudika wa karamika ya akramal akramin. Tusamehe madhambi yetu Mola wetu, ni wewe tuliyekukosea ya Allah, tunakuomba utusamehe madhambi yetu. Ikiwa hutotusamehe we Allah, nani mwingine wa kutusamehe? Mwenyezi Mungu, leta baraka katika maisha yetu. Maisha ni magumu, tuwekee wepesi, tuondolee matatizo ya Allah kwa huruma wako. Ni kweli ni mengi tuliyokukosea, tustiri Mola wetu na utusamehe na utujalie tuondoke katika machafu. Ewe Mwenyezi Mungu, kuna watu wenye shida ya kuoa, wawekee wepesi vijana wetu waweze kufunga ndoa. Dada zetu wana hamu ya kuolewa, wajalie na wao waolewe, wapate waume wacha Mungu. Mwenyezi Mungu, tunakuomba uturehemu, utusamehe na uwarehemu ndugu zetu waliotutangulia mbele ya haki. Wajalie kaburi zao ziwe ni nyumba miongoni mwa nyumba za peponi, na wala yasiwi mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkuru Allaha al-'azima al-jalila yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidakum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.
Naam.